Walhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan nur thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun walladhi khalaqakum min tinin thumma qada ajala wa ajalun musamman 'indahu thumma antum tamtarun wa huwa Allahu fis samawati wa fil ard ya'lamu sirrakum wa jahrakum wa ya'lamu ma taksibun. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyyi al-ummi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Tunaendelea na suratu Al-An'am aya ya 20 kama sikosei, 19 20. Naam. Siku zote haki na batil lazima vipambane. Haiwezi kudhihiri haka kajulikana nguvu ya haki, ukajulikana ukweli wa haki, isipokuwa kushoto kuwe na batil. Na ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aidhihirishe haki, kuna vigezo na masharti kuzingatiwa. Ikifikia ile level ambayo Mwenyezi Mungu anawataka watu haki wafikie hapo, as-saqfu al-matluba, ikishafikia pale, bal naqdhifu bil haqqi ala al-batil fayadmaghuhu fa idha huwa zahiq. Allah anasukuma kombora la haki linasambaratisha ubongo wa batil, hakuna kitu kinabakia. Kwa hiyo miongoni mwa mapambano ya watu wa batil na haki, ubishi na ushindani mwingi. Hapa wale makafiri wa Maka na washirikina wa Maka na Makuraish walimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisi tunataka utuletee shahidi yule atakayeja kushuhudia ule utume wako wa haki, kama wewe ni mtume kweli. Ndio aya hiyo ikashuka inafuatia hapo. Anasema wanazala lamma qalu linnabii sallallahu alayhi wasallam atina biman yashhadu laka binnubuwa. Aya hii iliteremka wakati pale Makuraishi na washirikina na wapinzani wa mtume pale Maka walipomwambia tuletee sasa biman yashhad laka binnubuwa, yule atakayetoa ushahidi wa ule utume wako, alafu sisi ndo tukuamini labda. Fa inna ahla alkitabi ankaruka, au watu ahlul kitab Mayahudi na Manaswara wao wameshakupinga, sasa unakuja kwetu sisi. Wale Makuraishi hawana kitabu, kitabu chao ndio Qur'an. Wale wamekupinga, sasa tuletee ushahidi. Allah subhanahu wa ta'ala ndo akasema qul lahum, waambie ayu shay'in akbaru shahada, hivi ni ushahidi gani uliokuwa mkubwa zaidi kwa kutoa huo ushahidi? Ushahidi gani mnautaka nyinyi? Ile Mwenyezi Mungu kukutuma wewe na Mwenyezi Mungu akalishuhudia hilo, malaika wakalishuhudia hilo, bado haitoshi. Wataka ushahidi gani mkubwa kuliko wao? Au ushahidi wa nani utakaozidi ushahidi wa Allah? Ayu shay'in akbaru shahada, hivi ni ushahidi gani wanaotaka hao, ushahidi uliokuwa mkubwa wa kutolewa kuliko ushahidi wa Mwenyezi Mungu? Qulillah, basi waulize ni ushahidi gani wanaotaka wao uliokuwa ushahidi mkubwa. Watasema ushahidi gani? Wanamtaka malaika, wanamtaka mtu kama wao. Kama hawana jawabu, qulillah, mwambie mimi shahidi wangu mkubwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qulillah, waambie hivyo, waambie qulillahu, kwamba Mwenyezi Mungu shahidun baini wa bainakum, yeye ndo shahidi aliyopo kati yangu mimi na nyinyi, ndo shahidi juu ya ule ukweli wangu. Wa uhiya ilayya hadha alquran, na hii Qur'ani mimi nimeteremshiwa hii, liundhirakum, kwa ajili tu kuja kukuonyeni nyinyi, kukutahadharisheni, sio nyinyi tu, wa man balagha, na kila yule ambaye utakaomfikia ujumbe huu, yani Qur'an, popote pale katika dunia nzima, awe mwanadamu awe jini. Hiyo ndio habari. Mimi hapa ninachozungumza, nazungumzia majukumu yangu. Nazungumzia majukumu yangu, nazungumzia kazi yangu. Wahai nimepewa, Lengo liundhirakum bihi, kuja kukuonyeni nyinyi, kukutahadharisheni nyinyi, sio nyinyi tu watu wa Maka, msizanie mko peke yenu ni Makuraishi, wa man balagh, na wale utakaowafikia ujumbe, yani utakaowafikia Qur'an popote pale walipo duniani, minal insi wal jinn, wawe wanadamu au majini. A innakum latashhaduna anna ma'a Allahi alihatan ukhra. A innakum, istifhamu inkari, hivi nyinyi mnashuhudia kweli kwamba pamoja na Mwenyezi Mungu alihatun ukhra, alihatan ukhra, kuna Mungu mwingine? Ili mnalishuhudia hili? Basi kama nyinyi ndo mmelikubali hilo, mnalishuhudia hilo jambo ambalo halina ushahidi wowote, lakini nyinyi mkalishikia bango, qul la ashhad, mimi hilo silikubali, hilo halipo. Yani sio sikubali mimi, huo ushahidi wenu mimi naupinga na kuupiga vita, haukubaliki. Qul innama huwa ilahun wahid, waambie hao, wapashe, hakika si jenginelo ni hili tu, alhasr walqasr peke yake, ilahun wahid, wa kuabudiwa ni mmoja tu. Wa innani bari'un mimma tushrikun, na mimi niko mbali na huo ushirikina wenu. Lazima ndugu zangu, ni mtu wa tauhidi ajitangaze, jamii imuelewe, asomeke hivyo, huyu mtu wa tauhidi, mtu mwenye msimamo, sio unaburuzwa buruzwa tu, mara sijui kinyamkera, mara sijui kitu gani, hueleweki. Sio mtu wa tauhidi hawi mtu asioeleweka. Lazima msimamo wako uwe wazi. Hii yote tunaambiwa si kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo anajihami hivyo au anasema hivyo. Hii ni taalimu lilakharin, kufundishwa wengine. Mtu wa tauhidi lazima awe mtu mwenye msimamo, mtu asiyoyumba wala asiyumbishwa, pamoja na fitna zote na ubishi na malumbano, awe anajielewa na awe na istikama katika msimamo wake. Ndio mtu wa tauhidi. Ndio anasema qul la ashhadu, hayo mazingira yenu hayo, mimi sikubaliani nayo, sikubaliani nayo kabisa. Qul innama huwa ilahu wahid, tena waambia hakika si jenginelo ni hili tu, Mwenyezi Mungu ni mmoja mpweke. Wa innani bari'un mimma tushrikun, na mimi niko mbali na hizo shirki hizo. Hiyo misimamo yenu lazima, kama jamii yako, kama ukoo wako, umsimamo wako uelewe, na ili haliwezekani isipokuwa kwa njia ya dawa. Wewe umekaa tu kidarueshi darueshi na ibada zako na msimamo wako ukaufunika katika nafsi yako, Sheikh, ukianguka atakuja kufanya mambo ya kiajabu, na tumeshaona sisi haya. Njia ya dawa peke yako, upige dawa kwa wengine, uitangazie na familia yako, ukoo wako, waelewe msimamo wako, sio unakuja kutengenezewa mambo ya kiajabu baada ya kufa. Tuliwahi kuona tukio moja lilitokea Zanzibar, mwanachuoni mmoja amekufa, ilikuwa balaa moja kubwa. Ilikuwa azikwe saa 4 asubuhi, maziko yalipangwa hivyo. Lakini ile vurugu iliyotokea, kaburi limechimbwa mbele ya kibla, mbele ya msikiti, anasema atazikwa hapa. Na huyo ndo mtu wa tauhidi, huyo mtu wa sunna, huyo mtu alokuwa akipiga vita miaka 40 takriban, anapambana na shirki, anapambana na bid'a. Lakini leo yeye mwenyewe kama mwenyewe hiyo bid'a nayo mambo ya ajabu ndio anatendewa yeye na jamaa zake. Sababu gani? Sababu ni hiyo hiyo, hizi habari zilikuwa mahsura, basi ziko msikitini, zimebakishia hapa hapa, haikusanyi familia hiyo kueleza ule msimamo, haikusanyi jamii, kata kufanyiwa hivyo. Basi vurugu imekwenda pale, ghasia, vikaletwa vitabu, yani kikeri kizima cha vitabu, mashehe hao wanatoa hoja hizo, wanatoa hoja zile. Baadaye ndo kwa vishindo na kwa ugomvi na kwa nini akaenda kuzikwa, hasa ile likaenda kuchimbwa kaburi jingine. Anafanywa hivyo nani? Alokuwa akizungumza tauhidi, anayezungumza sunna na kuwakandia wengine namna hiyo miaka 40, leo anafanywa mwenyewe. Kwa sababu gani? Haya mambo hayapo. Lazima uwe wazi, ueleweke, usomeke. Sasa tufanye nini? Mke ndo kanzidi na amesema ona mambo yao. Mambo yao maana yake nini? Sheikh wangu Sheikh Al-Hadi rahmatullahi ta'ala anhu, Mwenyezi Mungu alinawirisha kaburi lake.
Mwanachuoni mkubwa aliozikwa juzi Alhadi Umar Kawambwa, juzi amezikwa. Yule katika maustadhi wangu, mimi nimesoma kwake Bulughul Maram. Moja ya mkewe alimwacha, si aibu, lakini nasema kwa sababu tu ya msimamo wake. Pametaka kufanyika harusi pale, mama yule anasema hapa lazima. Hawezi wangu. Sema hapana, kama hivyo niko tayari hata kutoa talaka, lakini siwezi. Lazima uonyeshe msimamo shekhe. Hii habari ya kuburuzwa buruzwa hii, kufuata mazingira na upepo kuna kule, hakuna dini ya namna hiyo. Hakuna dini ya namna hiyo. Ndio hizi habari hizi, si kwamba mtume alikuwa na yumba yumba ndio Mwenyezi Mungu anamhami mtume wake. Hapa hii ni darsa ya umma, darsa ya ulimwengu, darsa na hidayati, mwongozo wanapewa watu wa tauhid, wanapewa mwongozo huu kwamba uwe na msimamo. Ndio hapa anasema a innakum latashhaduna anna ma'a Allahi alihatan ukhra, hivi nyinyi na akili zenu, istifhamu inkari, ndio mnakubali kweli na kutoa ushahidi kwamba pamoja na Mwenyezi Mungu kuna Mwenyezi Mungu mwingine yupo anaoshirikiana naye, awe mdogo awe mkubwa. Hiyo sio sawa. Qul, waambie la ashhadu, mimi sikubali hiyo habari hiyo, sikubali hiyo mazingira yenu hayo, wala siathiriki wala si namna hiyo. Qul innama huwa ilahu wahid, Mwenyezi Mungu ni mmoja tu. Wa innani bari'un mimma tushrikun, na mimi niko mbali na huo ushirikina wenu. Hayo mazingira yenu mliojiwekea hayo ya kiajabu ajabu, hayo kuburuzana, sisi tuna mila yetu, tuna wazee wetu, tuna hivi, hiyo mimi habari hiyo kwangu haipo. Kwa hiyo ndugu zangu wapenzi watukufu, hivyo ndio inavyotakiwa. Kinyume na hivyo, ukijificha ficha, ueleweke eleweki, husomeki, utakuja kufanyiwa ya kiajabu. Dini yako itaishia wakati wa sakaratil maut, watu wanafanya wanayotaka wao wenyewe, na hii haliwezekani mpaka ujitahidi kwa hiyo familia yako. Waende sambamba, angalau wakujue, wajue kile unachokifanya. Lakini wewe utakaa hivyo, litaonekana lile jambo ni lako wewe tu, wao wana yao na wewe una lako. Sasa wewe kama lako, siku ukiondoka ndo lako limekwisha, watafanya yao. Fanya juhudi, fanya fikra yawe yenu, uikomboe familia hiyo, uikomboe jamii hiyo. Na hiyo sio kwa darasa msikitini, lazima daa ya kisawasawa. Ndio kwa hivyo Mwenyezi Mungu atufahamishe mashikhi wangu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema alladhina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Ukweli wa mambo, huu ubishi na huu ushindani wanaofanya hawa jamaa hawa waliotangulia mpaka sasa hivi, si kwa kutafuta haki, si kwa sababu eti wanaitafuta haki hawaijui ndio ushindi bwana wewe, sisi tueleze, mbona hatukuelewa? Ni ushindi ule ushindani wao, ushindani ulioambatana na husda, chuki zao binafsi tu wenyewe, lakini si kwamba hawajui haki. Allah ndo anamwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, alladhina atainahumul kitaba, wale tuliowapa kitabu Mayahudi na Manaswara, na hasa Mayahudi, yaarifunahu kama yaarifuna abnaahum, wanamjua huyu Muhammad na wanaujua ukweli wa Muhammad, kama yaarifuna abnaahum, kama wanavyowajua watoto wao. Lakini ndio hivyo, husda, husda habari yake kubwa. Mtu akishatengeneza husda, hata umwambie nini, yaarifunahu. Abdallah bin Salam huyu alikuwa Yahudi, anasema baadaye kasilimu, anasema ariftuhu hina ma raaituhu, mimi limuona Muhammad, nilipomuona tu nikajua huyu kweli ni mtume wa haki, kwa yale tuliyosoma katika vitabu vyetu na tuliyoyaona na alama zake. Tena anamwambia Umar bin Khattab kwamba mimi namjua huyu kuliko ninavyomjua mwanangu niliyomzaa mwenyewe, kama anavyosema. Umar akashangaa, inakuwaje ujue uhaki wa ukweli wa huyu na uhaki wa huyu kuliko mtoto wako, inakuwaje? Na mtoto ni wako. Sasa naam, huyu tumemsoma, zile alama zake hazina shaka yoyote katika vitabu vilivyotangulia, ndivyo hivi hivi. Lakini watoto wetu, unaweza ukadai mtoto wako, wa ma nadri ma tasna'u nisau, lakini hatujui kina mama wamefanyaje. Unaweza kupigwa goli la kisigino mwenyewe hata ulijui, acha kwangu ukalea wangu. Hiyo ndio habari. Kwa hiyo hao wanamjua maarifa Kamaarifatihim liabnaihim, ujuzi wanaomjua Muhammad ule ukweli wake kama wanavyowajua watoto wao. Wa hadha min tanzilati rabbaniya, hii ni mambo katika ule usanifu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuzishusha hizo aya zake. Wa illa fahuwa yaarifunahu ashadda min ma'rifatihim liabnaihim, lakini ukweli wa mambo wao wanaujua ukweli wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zaidi kuliko wanavyowajua watoto wao. Anasema lima ruya anna Umar ibn al-Khattab, kuna riwaya imepokewa kwamba Umar ibn al-Khattab saala Abdullah ibn Salam ba'da islamihi, alimuuliza Abdullah bin Salam baada kusilimu, min hadhihi al-ma'rifa, huu ujuzi huyu mtume mmemjuajuaje hasa nyinyi? Umar alitaka kujua habari hiyo kutoka Abdullah bin Salam, faqala, akaambia ya Umar, e Umar, laqad ariftuhu hina raaituhu, nilijua ukweli wake pale nilipomuona tu. Kama aarifu ibni, tena kama ninavyomjua mtoto wangu. Waliannahu, na kwa hakika, ashaddu ma'rifata bi Muhammadin minni bi ibni, Muhammad sallallahu alaihi wasallam namjua sana kuliko ninavyomjua mwanangu. Umar akashangaa, faqala ya Umar akasema naam, akasema Umar, kaifa dhalika, hiyo inakuwaje? Akajibu, ashhadu annahu rasulullah, mimi nakubali na shuhudia kwamba ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu haqqan, kwa haki kabisa. Wala adri ma tasna'u nisa, lakini mimi sijui yale wanayofanya kina nani wanawake au vipi mashekhe wangu kuhusu watoto. Mwenyezi Mungu atufahamishe zaidi. Kwa hiyo mambo ya ushindani na ubishi yanakuwa mambo nyingi ni ushindani na ubishi tu, lakini si kwa kuitafuta haki. Alladhina, ndo anasema alladhina atainahumul kitaba, tuliowapa kitabu, yaarifunahu, wanamjua Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama yaarifuna abnaahum, kama walivyowajua wana wao watoto wao. Alladhina khasiru anfusahum fahum la yu'minun, lakini wale waliozipa hasara nafsi zao hao hawaamini. Ibara hiyo nayo ya kiajabu hapo, kwa sababu kwa kukosa imani ndo kunamtia mtu kwenye hasara. Hapa imetangulizwa hasara alafu ikaja imani. Khasiru anfusahum, wamezipa hasara nafsi zao, fahum la yu'minu, kwa maana hiyo hawaamini. Hii ilmu Allahi alghaib, ni ilmu ya Mwenyezi Mungu ya ghaib. Mwenyezi Mungu alishajua kabla hawajaja duniani ya watu kwamba hawa watu hawa watapelekewa haki, lakini wataikataa kwa nguvu zote, hawatoamini. Kwa maana hiyo ile hasara yao ilikuwa ishapitishwa huko, ambayo watakuja kuichagua wenyewe huko, sawa, kwa kule kutoamini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala si amekadiria viumbe huyu huyu na huyu, nitawapelekea haki. Nikishawapelekea haki hawa, huyu kwa kutumia akili yake na kwa khiari yake ataikataa haki, na huyu kwa kutumia akili yake na khiari yake ataikubali haki. Inna hadainahu sabila imma shakira wa imma kafura. Huyu ataikubali haki, ataikubali, basi anapitishwa tangu huko kwamba huyu ni muumin, huyu ataikataa haki, huyu ni kafir, si ataikataa. Hayo ndio makadirio, si kwamba yudhillu man yasha wa yahdi man yasha. Mwenyezi Mungu humpotoa, anampotosha amtakaye na kumuongoa amtakaye, haina maana. Yule anayotaka kumuongoza ndo atamshika mkono, haya twende msikitini ukaswali, mimi nataka wewe kukuongoza. Wa yudhillu man yasha, anampotoa mtakaye, anamwona atakwenda msikitini, anamvuta jezi, wewe haya, wewe unakwenda wapi? Mimi nataka wewe uende motoni. Haina maana hiyo. Wewe khiari yako, ile maamuzi yako ndio Mwenyezi Mungu nuwallihi ma tawalla, anakusukuma unakotaka kwenda. Hata mifano ya kidunia tunaweza kuona vijana wawili kwa sema hawa namna walivyo ninavyowafikiria mimi, hawa wakitoa mbio hapa, mbio za mita moja, huyu atatumia nusu dakika, huyu atatumia dakika moja, kikapigwa kipenga, ndio imeletwa haki hiyo, au vipi? Yule kweli katumia dakika moja na mwingine katumia nusu dakika, au vipi? Sasa hawa hakuna mtu aliyowasukuma, kila mmoja mbio zake, huyu nusu dakika, yule dakika. Basi hivyo hivyo haki inaletwa, mtu kwa kutumia akili kwa maamuzi yake kasema mimi sina haja na haki. Kwa hiyo alhamdulillah kajiweka sawa, kaikubali haki. Ndio hizo kadari ziko namna hiyo. Mwenyezi Mungu anajua matokeo kabla kutokea, anamjua mpingaji kabla ya kupinga.
Ya juzi na ya kesho kutwa kwa Mwenyezi Mungu sawa sawa. Kwa Mwenyezi Mungu hakuna juzi wala hakuna kesho kutwa wala jana, kwake yote sawa tu. Ala Allahi kadhiban, hivi ni dhalimu mkubwa ha? Nani ni dhalimu mkubwa zaidi? Nani? Man ni nani adhlam, mkubwa zaidi, dhalimu mkubwa zaidi, mimman iftara ala Allahi kadhiba, kuliko yule mwenye kumzushia Mwenyezi Mungu uongo. Wewe ukuona hapa kuzua uongo mpaka unakwenda kumzushia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unaenda kuzusha vitu, unatengeneza, fanya vitu vya kiajabu ajabu. Hiki kimungu mdogo kijamkera, hiki kimungu gani hapa wakuomba, si sawa. Adhlam, nani ni dhalimu mkubwa zaidi kuliko, hana mfano dhalimu namna hiyo, ni mkubwa kuliko madhalimu wote wa duniani. Mimman iftara ala Allahi kadhiba, kuliko yule anamzushia Mwenyezi Mungu uongo. Wakadhaba biayati, alafu akaenda kukadhibisha aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akaikadhibisha Qur'an. Huyu ni dhalimu mkubwa kupita madhalimu wengine wote. Sasa madhalimu kama hawa, mwenye kumzuia Mwenyezi Mungu, mwenye kumzulia Mwenyezi Mungu uongo kwa njia moja au nyingine, wanaweza siku mbili tatu akaonekana onekana, lakini uhakika wa mambo, innahu la yuflihu dhalimun, madhalimu wa namna hii hawatofanikiwa. La yuflih, kuna falah na kuna fauz. Hiyo ni umum wa khususu mutlaq. Falah ni mafanikio ya duniani na mafanikio ya akhira. Fauz mara nyingi inatumika kwa mafanikio ya akhira, umum wa khususu mutlaq. Penye falaha fana fauz, lakini penye fauz, penye fauz huenda isiwepo falah. Innahu la yuflihu dhalimun, hawatofanikiwa madhalim, si hapa wala huko mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utahadhari katika mambo yako, kwenda kula kula viapo vya uongo, ukamtolea ushahidi Mwenyezi Mungu, ukazua zusha ya kiajabu ajabu tu, Mwenyezi Mungu ndo kasema hivi, Mwenyezi Mungu ndo anataka hivi, shehe fulani mimi nilimsikia. Uongo uongo wa kumzulia Mwenyezi Mungu, unajitia katika dhulma moja iliyokuwa kubwa isiyokuwa na mfano. Mara nyingi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza kwa fikirie wapi mnaelekea, yauma nahshuruhum jamia. Basi hawakumbuki hawa, hawakumbuki hawa siku tapokuja kuwakusanya wote na uzushi wao na yao walioyafanya katika dunia hii. Thumma naqulu lilladhina ashraku, kisha tuambie wale washirikina, taubikhan, kuambia kwenyewe kule, maana yake kule kwa kukemewa na kusimbuliwa. Aina shurakaukum alladhina kuntum tazamun, haya wako wapi wale shurakaukum, wale washirikina wenu mliokuwa mkiwashiriki, mkimshirikisha Mwenyezi Mungu pamoja nao nyinyi kwa kudaidai tu, bima alladhi kuntum tazumun, ambao nyinyi mlikuwa mnadai tu, hawana ushahidi wote. Leteni sasa. Aina shurakaukum, wako wapi wale washirika wenu wale, alladhina kuntum tazumun, ambao nyinyi mlikuwa mnadai. Mnadai nini? Madai yasiyokuwa na msingi wote, kwamba hawa nao wanasaidia saidia vile vile, si mila bwana. Thumma lam yakun fitnatuhum, kisha thumma lam yakun fitnatuhum, kisha hautokuwa udhuru wao. Washakwama, uzushi wameufanya, pakukimbilia hawana. Thumma lam yakun wa lam takun, yote sawa eh? Thumma lam yakun fitnatuhum, kisha hautokuwa udhuru wao. Yapo fitna ina maana ya udhuru wao, illa an qalu wallahi rabbina ma kunna mushrikin. Angalia, wallahi tunaapa, rabbina, hiyo inakuwa rabbina inakuwa hiyo naat, sifa ya nini? Wallahi rabbina au rabbana inakuwa munada. Naam, ni dau hiyo eh? Kwa hiyo anasema thumma lam yakun fitnatuhum, kisha hautokuwa udhuru wao mbele ya Mwenyezi Mungu, illa anqalu, isipokuwa kusema wallahi rabbina, wallahi sisi tunaapa ewe Mola wetu, ma kunna mushrikin, sisi hatukuwa washirikina. Wanakuja kukataa, yahalifuna lahu kama yahalifuna lakum. Hizi ndio sifa za washirikina na sifa za wanafiki.
Wao hula hula viapo sana, wanakulieni viapo nyinyi hapa. Vile hile Mwenyezi Mungu anasema yahalifuna lahu kama yahalifuna lakum, watakuja kumlia viapo Mwenyezi Mungu kama wanavyokulieni viapo nyinyi. Hawa washirika wabishi wabishi hao na wanafiki wanafiki hao, wallahi sikufanya, wallahi nilikuwepo, wallahi sikuwepo, wanakula viapo vya uongo. Basi hata mbele ya Mwenyezi Mungu atakawamlia viapo vile. Hiyo alivyo sifa zao hizo. Allah anasema undhur kaifa kadhabu ala anfusihim. Muhammad, hebu angalia hii mijamaa hii, kaifa kadhabu ala anfusihim, vipi wanakuja kuziongopea nafsi zao wao wenyewe, wanajiongopea wenyewe, wanajiongopea wenyewe. Wamekuliana viapo huko vya uongo huko mbele ya Mwenyezi Mungu mjuzi wa wajuzi, na wanakula viapo vile vile. Kaifa kadhabu ala anfusihim, hebu angalieni hawa vipi wanajidhalilisha, wanajiongopea wao wenyewe. Wadalla anhum ma kanu yaftarun, dhalla anhum ma kanu yaftarun, ule uzushi wao wote maskini umefanya nini? Umewapoteza. Dhalla anhum ma kanu yaftarun, ule uzushi wao umekuwa mbali, maana hauonekani tena. Ghaba anhum, haupo, haonekani kwao tena. Umewapotea ule uzushi wao wote, hiki ndo kile, haonekani. Au ulikuwa ukisema ndo mabwana wako wakubwa, hao ndo kuwategemea, hao ndo kuwaomba, hawa wote. Dhalla anhum ma kanu yaftarun, ule uzushi wao wote waliokuwa wakizuazua, ghaba, hauonekani tena, umepotea, umeingia mitini. Ndio maana yake. Wa minhum man yastami'u ilaik, wako miongoni mwao wanasikiliza sikiliza sana, lakini sikio lenyewe lile likiwa la kusikia, alafu ndani yake hakuna talabu, hakuna hamu, sikiliza sikiliza ili utengeneze tengeneze hoja, huwezi kupata hidayah hata siku moja. Basi kuna miongoni mwao man yastami'u ilaika, wanaokusikiza, wanaokusikia, yastami'u tena kusikiliza wewe unaposoma hiyo Qur'ani. Lakini waja'alna ala qulubi makinna, sisi tumeweka katika nyoyo zao vizibo, hakiingii kitu. Kwa sababu hiyo nia ya usikilizaji wao haiko sawa vile vile, hawasikilizi kwa ajili ya Allah. Alla yafqahu, watafahamu vipi ikiwa katika hicho chombo chenyewe cha kuingia ndio kina kizibo, kina mfuniko? Alla yafqahu, watafahamu vipi hiyo Qur'an? Wa fi adhanihim waqara, na katika masikio yao kuna pamba, samaman, kuna uziwi fulani. Niambie Allah, kwa ule upuuzi upuuzi wao, ubishi ubishi wao, kujiona wao ndo wao, Mwenyezi Mungu sasa kawekea four wheel hiyo. Wa in yarau kulla ayatin la yu'minu biha, hawa walivyo, hata waione aya ya aina gani, ushahidi wa aina gani, la yu'minu biha, hawezi kuamini hao. Wa in yarau kulla ayatin, na hata kama wataona aya zote, aya za aina mbalimbali, la yu'minu biha, hawatuamini. Hatta jauka yujadilunaka yaqulu alladhina kafaru in hadha illa asatirul awwalin. Hawezi kuamini mpaka watakujia hao. Jiandae kwa hilo, wajitahidi, lakini watakuja kuleta mjadala, yujadilunaka, kuja kujadili. Mwisho watasema yaqulu alladhina kafaru, watakuja kusema hao makafiri, in hadha illa asatirul awwalin, huu ni uongo wao waliotangulia. Mambo hizi pauka na paka, hadithi za kale hizi, asatirul awwalin, visa vya kale hivi, uongo mtupu, hamna kitu. Walivyo sasa, wahum yanhauna anhu, washirikina. Lakini sifa ile tunao mpaka wale wanaojifanya Waislamu wao hao, yanhauna anhu, wanawazuia watu sende kule, wayanauna anhu, na wenyewe wanakwepa. Unaona habari zao hizo. Wengine wanaolitaka lile wanawazuia, na wenyewe hawaendi. Allah anasema hivyo vitimbu wanaofanya, wayuhlikuna illa anfusahum, hakuna watachokiangamiza isipokuwa nafsi zao, wama yashurun, lakini wenyewe maskini hawaelewi. Yeye hataki na mwingine asifanye.
Shetani mkubwa. Hiyo ndio sifa ya shetani. Shetani mimi sifanyi na mwingine asifanye. Sasa hiyo sio sawa. Aya hii imeshuka Abi Talib, baba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu mzee Abu Talib alikuwa anawazuia watu kufanya nini? Kumuudhi Mtume, kumkera Mtume, kumfanyia fujo za aina yote. Na muda ule Abu Talib yuko hai, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakupata, alikuwa akiheshimika kiasi fulani, lakini mwenyewe hayuko tayari. Sasa hii nayo vile, pamoja na hivyo, wayuhlikuna illa anfusahum, hakuna watachokiangamiza isipokuwa nafsi zao, wahum wama yash'urun, lakini hawafahamu. Kwa hiyo kuna kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama taa hakuna ikusaidi kitu. Abu Talib alimpenda sana Mtume na kumkinga na kumlinda, lakini ikakosekana utiifu, taa ikakosekana, haikumsaidia kitu. Kwa hiyo ndio hivyo hivyo, msifu sana Mtume, sifu utakavyosifu, lakini kama taa hakuna, wewe unaingia katika kina kundi la kina Abu Talib. Unampenda katika nafsi yako, taa hakuna. Au kundi la wanafiki wanampenda sana kwa mdomo. Idha jaaka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah, walikuwa wakimsifu sana Mtume kwa ulimi wao, lakini ndani ya moyo hayupo. Hao ni wanafiki. Katika moyo kuna mambo mengine, Uyahudi umoumo, Unaswara umoumo, mtu ana mila zake, mtu ana mabidaa yake, lakini ulimi hapa chiriku kasingiziwa kwa kumsifia Mtume. Hiyo nayo ni mtihani. Kwa hiyo ukimpenda kwa ulimi, katika moyo hayumo, ni mtihani. Ukampenda katika moyo lakini kimatendo hayupo, huo nao mtihani. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na yote hayo, na haya ndio makusudio ya Surat Al-An'am, kutuepusha na hayo. Mpende kwa moyo, mpende kwa matendo, mpende kwa ulimi wako, sije kuwa kama watu wa kiajabu ajabu, wahum yanhauna anhu, wao wanawazuia wengine. Ina maana mbili. Washirikina walikuwa wakiwazuia watu wasimfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam, wayanauna anhu, na wenyewe vile vile wanajitenga, wanakaa kando, wanakaa mbali na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Moja hiyo hamwamini. Nyingine hapa inasema ni Abu Talib anokusudiwa hapa kwamba alikuwa akimzuia, akiwazuia maadui na wengine kumfanyia vitimbi Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini yeye mwenyewe hakuamini. Bado hiyo haisaidii kitu, ndugu zangu na wapenzi watukufu. Wa in yuhlikuna illa anfusahum, hakuna watachokiangamiza hapo isipokuwa nafsi zao, wama yashurun, lakini wao wenyewe maskini hawaelewi. Naona leo tuishie hapa, kama kuna swali liulizwe. Kwa ufupi, kumi la hili la rehma ndo lishakwisha. Kwa hiyo nasi tujitahidi tahidi, innamal i'tibaru bil khawatim, mazingatio na ushindi unakuwa mwisho mwisho. Mwenyezi Mungu anaangalia mwisho wa mtu. Jitahidi tupunguze punguze kwa kidunia dunia chetu, kuna pirika pirika, tujisogeze katika vikao vya kheri. Mwenyezi Mungu atuwepesishie inshallah. Subhanallah bihamdihi, subhanakallahumma bihamdika, wa nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka allahumma wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Alhamdulillah.